Hii tuanze na hili kwanza, ambapo mamlaka ya kitaifa ya kupambana na unywaji pombe na matumizi ya dawa za kulevya NACADA imezidisha msako dhidi ya biashara haramu ya shisha. Jumatano jioni, NACADA ilivamia eneo moja la burudani mtaa wa Lang'ata na kunasa shehena moja ya bidhaa za shisha na kuwakamata washukiwa wawili. Operesheni hiyo iliongozwa na mkurugenzi wa NACADA James Koskei inafuatia uamuzi wa mahakama ya rufaa wa kuunga mkono marufuku ya shisha ya mwaka 2017. Maafisa walichukua shisha, makaa na ladha tofauti zinazouzwa kwa wateja. NACADA imeonya wamiliki wa maeneo ya burudani dhidi ya kukiuka sheria na kuapa kutekeleza sheria kikamilifu.
We are here this evening on our normal routine compliance checks on this facility. We were coming here specifically to enforce on the shisha rules. We all know that the shisha rules, Gazette Notice number 292 of 2017, is in force. While here, we have managed to get 39 shisha bongs, 11 charcoal cartons, 12 cartons of assorted flavors, 13 charcoal carriers, and we have also arrested 2 suspects, 1 seller and 1 supervisor. So this is a warning that we are giving to other sellers, manufacturers, and those who offer shisha for sale and use, that we are coming to you. Now that the law allows us to enforce this, we are coming to you. We want to ask all Kenyans and all business people that it is illegal to deal in shisha.
Na bila shaka biashara hiyo ya shisha.